Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Balaghatil qulubul hanajira wa dhannu billahi dhunun. Mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia na kitu kinayoitwa khiyari. Fahal lil'abdi ikhtiyarun au la khulfun wa 'inda qaumin sahha fihi alwaqfu. Je, mwanadamu ana khiyari au mwanadamu ni mujbar? Kwa khalas program haiwezekani, kama unavyo masaa 24 itaenda 24, ikifika saa 12 itakwenda 13, 14, ushai program. Mwanadamu ni hivyo au la? Mwanadamu huchagua yeye saa 13, nikitaka nitaita 13, nikitaka nitaita saa 7, nikitaka nitasema 1 o'clock, na wewe wajua sasa si 1 ni 7. Mu'tamad kwa wanazuoni kwamba mwanadamu amepewa khiari, na dalili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wahadainahu an-najdain, tumemuongoza ndia mbili. Huwezi kuongozwa ndia mbili ila uchague wewe sasa ni ipi utaifuata. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Kisha akatuambia haswa very clear, man shaa fal yu'min wa man shaa falyakfur. Haya, khiari ni yako. Wataka kuwa mumin, khiari unayo. Wataka usiwe mumin, khiari pia unayo. Kwa maelezo haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akatupa khiari katika kuogopa na ushujaa. Kuna jambo ni wewe tu wataka kuliogopa, lile lile ukiwa umeamua sitaki kuliogopa, waweza usiliogope. Lakini hakuna liletalo uoga wala liwezalo kukupa tumaini ila ni mifano ya kuonesha kwamba uoga wowote wa duniani kuna uoga wa kesho akhera, na tumaini yoyote ya duniani kuna tumaini kesho akhera. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyoipokea kutoka kwa Jibrili kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yani hadithi al-Qudsi, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba mimi sijakusanya kwa mja wangu ndani ya moyo wake amnaini wala khaufaini. Haiwezekani kwa mja wangu awe na uoga duniani na uoga akhera. Aniogopaye mimi duniani, akhera atakuwa haniogopi. Yani sasa anajiproud, nina Mungu mimi, sababu huko alimuogopa. Asoniogopa mimi duniani ataniogopa akhera. Haiwezi wewe duniani ukawa jigamba mimi siogopi kitu, hata Mungu simuogopi. Na akhera kesho nene mimi siogopi kitu, hata Mungu kesho akhera utakuwa waogopa. Sasa ndipo pale utaona hata mitume wataogopa. Sikuwa hawakumuogopa hapa, lakini kutuhakikishia tu kwamba kiyama ni siku ya uoga. Lakini kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, la khawfun alaihim wala hum hadha, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Waoga, kisha Mungu atuambia la khawfun alaihim. Na umeona amezipambanisha vitu viwili. Waweza kuwa wewe si muoga lakini una huzuni. Waweza kuwa wewe huna huzuni lakini muoga. Na zikipambana hizi mbili sasa ndo hatari, hofu na huzuni. Afadhali kama nilivoti chama fulani. Sasa huna raha, huna wasiwasi, uoga na huzuni sasa.
Mwenyezi Mungu anena la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Fanya kila litaki hofu. Kwa sababu gani? Waliogopa hapa kila linalostahiki kuogopwa kesho akhera. Mbona ustadhi hatujakufahamu leo wakusudia nini? Leo watu waogopa mauti, ambao ni kitu kilikuwa hakistahiki kuogopewa. Ilikuwa yastahiki kuogopewa ni natija inayopatikana kwenye mauti. Sisi hatuogopi natija ya mauti, sisi huogopa yale mauti, lakini ile natija iliyoko kwenye mauti, mtu yoyote kumwambia corona nini, huwa bwana. Sasa we hutokufa, we hutokufa, ogopa mno corona, hutokufa. Lakini lao ukapata mtu kwambia bwana, mimi naogopa kufa. Kwa nini? Sijui hali yangu kwa Mwenyezi Mungu, sijui ibada zangu kwa Mwenyezi Mungu, sijui mwisho wangu kwa Mwenyezi Mungu, sijui Mwenyezi Mungu uradhi na mimi au haradhi. Hii ndio natija inayopatikana na mauti, na hii hakuna izungumziao. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa khiari katika kuogopa. Hata kumwogopa yeye una khiari. Wewe ukiona mimi simuogopi Mwenyezi Mungu, wala hatoteta na wewe. Na Mungu ni Mungu. Wajua saa nyingine mimi ukiniambia mimi sikuogopi wewe, nitaka nikuoneshe kwamba hunitambui mimi ni nani, ngoja nikuoneshe. Wewe sema mimi hunitambui mimi ni nani, si unaona kuna baadhi ya nchi viongozi ukinena mimi simtambui kamwe kama ule ni kiongozi, ataka kuonesha kwamba yeye ni kiongozi. Ingawa hapa kwetu Kenya alhamdulillah mambo mazuri. Lakini kuna baadhi ya sehemu mtu ukimwambia mimi sikutambui kamwe kama wewe ni nani, mimi sikuelewi kamwe wewe ni nani, atataka kukuonesha. Mwenyezi Mungu hana haraka. Wangapi humuonesha Mungu mimi hatukutambui kamwe kama wewe ni Mungu? Angalia Firaun alinenaje? Malakum min ilahin ghairi. Hamuna nyinyi, usitafute Mungu wenu ni mimi. Menena meketi zaidi ya miaka 40. Mungu makini, hana haraka. Akuyua wewe nenda Omo, nenda wapi, nenda Tezi, lakini marejewa inna ilaina iyabahu. Kurudi watarudi kwetu, tena ni mimi ndio warudisha. Thumma inna alaina, wale watunga hawawezi kuweka kando hayawani walozaa na wasozaa. Wajua kwa nini? Sababu wale wasozaa wakenda hawatamani tena kurudi, lakini waliozaa hurudi kwa ajili ya nani? Watoto. Sasa na hawa tabia hayawani wapenda kufuatana. Wale hawakurudi kwamba wapenda kurudi, wamewafuata wendani wao tu. Wengine hawafahamu. Kama ngamia, wewe ngamia kama kibanda chake ni hichi, ukimpitisha kama humuingizi takwenda tu yeye, hatambui kamwe. Hayui kama hapa ndipo kwao. Mungu hakulipa memory la kuhifadhi. Likisha limekwisha. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia kwamba nyinyi nendeni, mimi sina haraka na wewe, nitakuwa kupambana. Sasa wewe kuwa utakavyokuwa. Sasa wanadamu tumepewa nafasi ya kuogopa na nafasi ya kutoogopa. Sasa hunu uoga unaotukia Mwenyezi Mungu kama kutaka kututanabahisha. Hey, kunao yanastahiki kuogopewa. Kwa nini uogope ambacho hakifai kuogopwa? Na ndio tukaambiwa man khafa Allaha khafahu kullu shay, anayemwogopa Mungu na kila kitu kumwogopa yeye. Walillahi almathalul ala. Nikupe mfano. Leo wewe kwa kuogopa serikali, hata mfanyikazi wa serikali utakuwa muogopa, kwa sababu yule ame nini? Ananasibishwa na nani? Serikali. Mwanajeshi yule bwana. Ukimgusa baba umeigusa serikali, jeshi zima umeligusa. Na pengine kule jeshini atafutiwa sababu ya kufutwa, lakini basi tu ana uniform za kijeshi imekuwa mwanajeshi yule bwana. Usiteze nao KDF wale, si ndio? Sasa Wewe wamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo ya Mungu wayaogopa aliokuogopesha nayo? Tujiulize kila mmoja. Leo wengi waogopa corona, na si Mungu ametuogopesha, mwanadamu tu. Meshika mikrofoni, hatuisi kweli ni kurongo, kututezea tu akili. Maana husikia corona hupanda misikitini, hupanda siui corona, hupanda siui kwenye mitingi, lakini maskuli vijana tele, na vijana hawana nafasi ya kuikinga. Yuzi wametangaza tahadhari. Unajua leo tulikuwa kuna mkutano, tuna mitingi sisi ya kuushauri katika ndoa. Tumefutiwa kile kibali, waambia hairuhusiwi bwana. Gathering zozote zimekatazwa na serikali. Skuli wangezifunga, hawale vijana wana guarantee. Sasa kuna watu wakishataiwa uoga tayari na wao wamekuwa uoga. Lakini tujiulize, huu uoga ni kwa ajili ya Mungu au kwa ajili ya nini? Mimi na wewe ni Muislamu, tuna imani ya katika nguzo za imani ni kusema nini? Wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Kwa nini uogopeshwe na mja uogope? Kwa nini uogopeshwe na Mungu usiogope? Na Waswahili walinena msemo mzuri, kula jahili salama. Wingi wale ambao kwamba hawaogopi corona, inshallah hawendi na corona. Hatuambii wale waogopao watakwenda, lakini kuogopa maradhi siku zote ni maradhi. Kule kuogopa maradhi ni maradhi. We angalia ukiwa wenda nyumbani usiku na wajua ile barabara na majambazi, hata paka wakitokea. Lakini ikiwa wenda nyumbani wajua hapa hakuna lolote, na ikitokea kitu nini hiyo utasimama. Lakini ikiwa wewe majambazi, paka ufukuzana na wewe utaingia mbioni. Ulikane ufukuzwa na paka au wewe huwafukuza paka. Nini? Kule kuwa wewe ni muoga kimekuwa kila kitu kuogopesha. Na pale wewe unapopata peace, unapata utulivu, unapata ushujaa, huogopeshwi na kitu chochote. Ndugu zangu Waislamu, hii corona kila leo yatupa somo, na somo kubwa. Kwa nini tuwe tayari kutukua tahadhari za corona, hatuko tayari kutukua tahadhari za moto? Ni suala na kuuliza. Kila tahadhari ya corona tuko tayari. Suala, kila tahadhari tulioambiwa usikurubie, tuko tayari kuitukua? Wala takrabu zina. Nga corona umeambiwa tu usimpe mkono, ukaambiwa usimkurubie, usimpe mkono. Lakini kama mathalan umevaa gloves, umevaa yale ya kuzimia moto, ule PPC, sio? Ndio PPC. Maana wale wavao yale ndio kupambana na corona na wale watu wa fire sawa sawa. Onena sasa sina hofu. Waweza kumuosha maiti wa corona, si ndio? Ukishakuvaa zile. Lakini Mungu akukwambia kuna ndia, wala takrabu zina, story, kuangalia. Sasa wanadamu tumehofishwa jambo, tuko tayari kuliogopa. Mwenyezi Mungu atukhofisha, hata habari hatuna. Kweli tuna imani sawa sawa sisi? Mwenyezi Mungu atatupa imani. Leo tuna bibi yetu, Mwenyezi Mungu amrahamu, Bibi Jamila ametuondokea. Mwenyezi Mungu amfutie dhambi zake, amtakabalie mema yake, amweke pema pamoja na wema. Wanawe au wayukuze Sabri, ndio Sabri wa Sabri wendo Sabri, mwanao nani? Yusuf. Na Yusuf Sabri, Yusuf Sabri na mwanawe, dhima wameitukua wao. Kama kuna mtu yoyote aliwahi kukosewa amsamehe, ni mwanamke apeleke salamu, na kama kuna deni yoyote wameitukua wao dhima kama hiyo. Ndugu zangu, Ndugu zangu, wallahi corona si maradhi mabaya. Wallahi corona si maradhi mabaya. Sijasema si maradhi mabaya kwamba hayaui, si mabaya, lakini kuna maradhi mabaya. Unajua maradhi gani mabaya? Utesi. Utesi, mtu kuteta na ndugu yake. Watu siku hizi huteta mpaka na wazazi wao. Wallahi haya ni maradhi kushinda corona, na yameenea. Na tutamani kuwe na maski ya kuzuilia uteta. Tutamani kuwe na sanitizer ukipaka hutopaswa na utesi. Lau kutakuwa kuna watu wana akili watutengezee hizo maski kama hizo, mimi wa kwanza nitavaa. Lakini yahi watu hucha corona na yeye ameteta na ndugu yake. Utakwenda vipi wewe kwa Mola wako wewe? Ishi utakavyoishi, lakini siku ya kurudi utarudi vipi wewe? Mtume swalla sallam asemaje? Innahal haliqa, hayo hunyoa. La aqulu annaha tahliqu sha'r, sisemi utesi wa nyoa nyele, bal tahliqu dini, ya nyoa dini. Mwenye corona hufana nyee zake, hata haisusumui nyee. Afadhali kensa ukususumua nyee, ukakusumuka kope, ukahuangaliki, ulikuwa mweupe ukawa mweusi, ukawa mweusi ukawa mweupe, kwa mtu hakutambui nani. Corona utakwenda bado jaldi wang'ara vile na afya yako. Lakini maradhi jamanini ambao yastahiki kuogopwa kikweli kweli ni utesi. Utesi, utesi na umeenea. Tutamlilia Mungu, lakini wapi? Manake ikiwa mtu ameteta, swala yake sikuwa husikilia kwenye kibula pale yua, kwenye kofia haitoki. Uyua kila aloteta swala yake hata kwenye kofia haisikilii. Sikusikilia hapa kibulani, si sakafuni, hata kofia hii haivuki. Sasa ikiwa swala hainyanyuki, kuna dua itakwenda? Lakini watu hawaogopi, hawaogopi kuteta. Kila siku watu huteta, na sababu sana itutetesha wazazi sisi Waswahili mirathi, ndio sababu kubwa. Nyumba nyingi hawazungumzi kwa ajili ya mirathi tu, na ukiuliza kwa nini mwenye kurithiwa uwapo kwenda New York, amekufa. Sasa na nyinyi ni kutetea, nyinyi mna akili? Hoyo mali yake muyateteao huko kikoani, na nyinyi mtakwenda wakisha kikoani, kwa nini mutete? Kwa hiyo ndugu zangu, na tabu kuombewa msamaha wa utesi. Kuna mtu ulia nini? Ambia ndugu yangu akufa alikuwa tusemi mimi na yeye. Nataka nene naye sasa, na wewe ndo tukakuzike mkapatanishwe kule. Patana ndugu yangu, wakati unao. Omba msamaha, si ujinga kuomba msamaha, ni alama kuwa wewe ni shujaa. Msikubali bwana. Kubali. Wallahi lau mukayua wale waliokuwa makaburini wamekufa wameteta wako na hali gani, ungelala leo ila ungeomba msamaha kila alokukosea, sio kila alomkosea wewe. Yeye amekukosea kwa hupendi utesi. Mwenyezi Mungu atuondoshee maradhi kama haya. Haya ndio maradhi ya kukunutiwa kila siku, ushinda hata corona. Haya ndio maradhi maovu jamanini, utesi ndio atukoseshao amani, ndio atukoseshao furaha, ndio atusababishiao tukapata zinyozi badala ya viongozi. Allahumma ruddana ilaika maraddan jamila, Mola turudishe kwako wewe marudisho yaliokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Jalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.